Katika taarifa yake na wanahabari mapema hii leo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema tukio la mauaji ya mtoto huyo lilitokea Juni mosi mwaka huu huko katika kijiji cha Miembeni kata ya Mlimba wilayani Kilombero mkoani Morogoro, ambapo mtuhumiwa alikamatwa Juni 2 mwaka huu. Taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo zilitokea baada ya Wasamaria wema kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na baada ya hapo mtuhumiwa alikamatwa na kukiri kutenda kosa hilo, ndipo alipoenda kuonyesha polisi mahala ambapo ameficha viungo vya mtoto huyo.
Alihojiwa na kukiri kufanya mauaji hayo na akatoa ushirikiano kwa kwenda kuonyesha sehemu alikoficha hivyo viungo. Kwa hiyo siku ya jana tarehe 3 mwezi wa 6 hivyo viungo vimepatikana, kwa maana ya kichwa, viganja viwili vya mikono pamoja na zile sehemu za uume alizokuwa amezikata. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni uchunguzi wa vinasaba, uchunguzi wa kisayansi wa kukamilisha na kuchukua hatua zingine.
Tukio la pili ni la kuuawa kwa mwalimu wa shule ya msingi Signal wilayani Kilombero mkoani Morogoro, ambapo linadaiwa njama za kuuawa kwa mwalimu huyo zilifanywa na mke wake wa ndoa na lilitokea Juni mosi mwaka huu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Jovina Steven Mwakie. Yeye huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Mang'ula A kwa tuhuma za kula njama na kumuua mume wake. Mwalimu aitwaye Christian Revocatus Tungaraza mwenye umri wa miaka 39, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Siginali. Yeye aliuawa kwa kupigwa na kitu butu wakati akiwa amelala ndani ya nyumba yake, yeye pamoja na mke wake na watoto wao wawili. Lakini aliyekufa ni yeye, aliyepigwa ni yeye. Upelelezi zaidi hapo unaendelea wa kuwatafuta, kuwakamata watuhumiwa wengine ambao walishirikiana mauaji na huyo mwanamama.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara wa madini jijini Arusha ambaye anajulikana kwa jina la Eli Kimario, tukio ambalo linadaiwa kubainika Mei 26 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.